Lakini sisi Waislamu tumelala, tutagombana mpaka leo tuko bismillah yafaa haifai. Bismillah iko ndani ya msahafu. Kufaa ni kuweko wapi? Bismillah imeandikwa ndani ya msahafu mara 114, mara 113 ndani ya sura, na ndani ya Qur'ani imeandikwa bismillah wa inna Sulaiman na bismillahir rahmanir rahim. Ugomvi wa nini tena? Bismillah iharibu nini? Hebu ipeleleze bismillahir rahmanir rahim. Hata ukasema ndani ya sijda haribika sijda. Hebu muulize fakihi yoyote, nimepiga bismillah ndani ya sijda, swala yangu itabatilika? Muulize Sheikh Muhammad Bakari atakwambia umepiga bismillah ndani ya sijda, umepiga bismillah ndani ya tahiyatu, swala itaharibika? Hushina bismillah kaka, alhamdulillah jamani. Tena huikimbia wakirekodi kaseti zao, bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina, hiki kitu hakifai. Bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina. Jamani, tuwadanganywa namna hii, tutapiga makelele katika kunuti kama tulioambiwa. Kunuti kitu gani? Ibn Qayyim amesema man qanata faqad ahsan wa man taraka alqunuta faqad ahsan, mwenye kuleta kunuti amefanya uzuri na aloacha amefanya uzuri, lakini ya itidali mahala pa dua, ukileta kunuti bora zaidi. Ibn Qayyim katika kitabu chake Zadul Maad apendelea tulete kunuti. Ndio katika dini tukawekewa mambo ambayo kwamba tujulikane tuko upande wa kutingisha vidole, kuweka mikono chapa cha Saudia hapa katika swala, mwisho kwa chapa cha Saudia mitende miwili. Yote ni kuoneshwa tujulikane, usipige bismillah, ufanye hivi, baada ya rukuu uruje tena mikono rejeze tena. Yatoka wapi? Hata hadithi maudhui hakuna, eka mikono tena baada ya rukuu, hata hadithi maudhui hakuna. Lakini tunawaambia pigania tena na ashuke mtu asishuke kwa mikono, ashuke kwa magoti, mwili utiririke uanguke ndani ya kwa tumbo, maguu panue, ati irsaqul qadami bil qadami, ati wamzuia shetani asipite hapa hapa, mwacha mwana ng'ombe mzima apite chini hapa. Umeapua masamba chini, mwana ng'ombe aweza kupita. Kuambatisha kitu sikugusana kabisa. Watu hawajui lugha. Peleleza, mimi naweza kusema msikiti wa vijana umeambatana na msikiti wa Juma wa Tanga. Ni uongo? Umeambatana, ukitoka pale huona. Si lazima kugusana hivyo kwa kuta moja, lakini nitaambia msikiti wa vijana umeambatana na msikiti wa Juma wa Tanga. Ni kweli? Hii iko sawa sawa. Kuna haja gani ya kelele? Ati mpaka wampatishe miguu. Kaambia kwani hatafuti na gamu, wakampatisha pale kwenye miguu, ile miguu ikashikana kabisa.